Nipeni na mimi ni nani niende nayo nyumbani bwana. Baba yale. Baba. Kadoshi. Lakini Kadoshi leo umetokea wapi rafiki yangu wewe?
Miongoni mwa mambo ambayo tumekutana nayo hapa ni dawa hii ya asili, na tumeambiwa ina manufaa kadha kadha katika mwili wa binadamu. Lakini kwa bahati nzuri nakutana na mtaalamu wa dawa hii. Kiongozi, habari yako?
Salama, habari za leo.
Salama. Majina yako mwili tafadhali?
Naitwa Lakacha Kodidio.
Hebu tueleze huu mtulinga hasa, huu mchemsho ni kitu gani hasa?
Ni dawa za asili ambapo kwa Kimasai tunaita argilai, kemisira, kitaruo na nkiloriti, ambapo dawa tano ndio yamechanganyikana humo.
Hapa hapa zote.
Hapo hapo zote, ambapo wanatibu maradhi mbalimbali, tumbo, kiuno, utiai, magoti kama unaumwa, uchafu ya mwili. Kwa hiyo wanatibu maradhi mbalimbali.
Mtazamaji, napata kidogo hapa kikombe kile cha babu, lakini sio yule la Loliondo. Hiki ni kikombe cha babu wa Msomera. Jaza bwana, au ni chungu sana?
Hebu kuja kwanza hiyo.
Au nitaharisha?
Halisi.
Ngoja nijaribu kidogo.
Alafu ukinywa hiyo, kama amekula nyama, kama amekula nini, ndio utachangamka na utaona.
Ni chungu. Ni chungu.
Kiasi.
Inasaidia yale mambo yetu.
Sana.
Si unaona ile sufuria hiyo? Umepiga picha sio?
Dawa ya nini?
Hii sasa ni dawa mchanganyiko. Madawa ya nyumbani huku. Kwa hiyo ukinywa hii na umekula nyama sawa sawa, sio? Huwezi ukasikia tumbo hata siku moja, wala husikii chochote kinachosumbua mwili wako.
Na natakiwa kwa siku unywe mara tatu kikombe kama hiki.
Na wakati gani unakunywa hii dawa?
Unywe asubuhi kabla hujala chochote, saa 6 upate na jioni.
Bana, na mimi niwekee kidogo bana.
Mm.
Ila ni chungu. Na ulikuwa umeniwekea kidogo, sio lazima nimalize yote, si ndio? Mtazamaji, ni chungu kidogo, lakini kwa mambo ambayo inatibu hapa inabidi nimalize tu.
Maliza hiyo hiyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.